Karibu sana msikilizaji wangu wa Kenka Star TV. Mimi ni pastor wako John Muiruri, nimekusalimia katika jina la Yesu Kristo. Kama vile Alhamisi huwa nakuletea neno la Bwana masaa ya saa 5, basi nakukaribisha siku ya leo. Kuna neno la Bwana ambalo linakukujia na utaweza kubarikiwa. Siku ya leo nataka Bwana anataka kutunenea kuhusu maombi, maombi ya Yabezu. Kwa hivyo msikilizaji wangu, pelekana nami tukisoma maandiko katika kitabu cha First Chronicles 4 kuanza mstari wa 9, na tutaona vile maisha ya mtu hubadilishwa na maombi. Kwa hivyo uko vile ulivyo siku ya leo, msikilizaji wangu, wewe mama, wewe baba, wewe kijana, wewe msichana, wewe unanisikiza msikilizaji wangu, hili neno linakukujia ndio maisha yako ujue funguo moja ya kuibadilisha. Haijalishi vile umezaliwa, haijalishi background yako, haijalishi ukoo wako, haijalishi umezaliwa kwa maskini, kwa matajiri, haijalishi umesoma sana, hujasoma, haijalishi kiwango yako ya elimu, lakini kile kinajalisha ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Ukijuana na Mungu. Danieli akasema ya kwamba katika Daniel 11:2 part B, ya kwamba wale watu wanamjua Mungu wao watakuwa na nguvu, watafanya mambo makubwa na watakuwa hodari. Kwa hivyo wacha tusome ndio tuweze kuendelea na tuone maisha ya Yabezu ilibadilishwa na nini. Tuone maisha yako siku ya leo na wewe utaibadilisha kwa njia gani? Jabez was more honorable than his brother, and his mother called his name Jabez, saying, because I bore him in pain. Jabez called upon the God of Israel, saying, Oh, that you would bless me and enlarge my border, and that your hand might be with me, and that you would keep me from harm, so that it might be bring me, it might not bring me pain. And God granted what he asked. Msikilizaji wangu, tunaona mtu ambao alikuwa amezaliwa katika akiwa mtu wa heshima, lakini heshima yake haikukuwa inatokea, wala hakuna mahali alikuwa anaisikia, wala haikukuwa ina manifest. Maana alipozaliwa hili jina lake mamake alipomzaa, kwa kumzaa kwa uchungu alimuondolea ama alimpatia lile jina lake akalipatia nguvu za uchungu. Unajua jina ama neno lina nguvu. Kwa hivyo mamake kwa kumzaa kwa uchungu, hata kama amemname Jabez first born yake ama second born yake, kuna kitu kingine alimfuatilisha akasema, wewe ni uchungu, maana nimekuzaa kwa uchungu. Na kwa hivyo Yabezi maisha yake akakaa akaona ameendelea kukaa na uchungu sana. Unajua yale mambo hukuweka uchungu, unapoyapitia wewe ndio unaweza kuamua kuibadilisha. Lakini wakati mwingine swali ni hii, hii mambo ni nani atakayeweza kuibadilisha? Jabezu akaangalia maisha yake, hatima yake, akaona maisha yake imekwama. Kwa nini? Kuna uchungu, hakuna kitu kinafanikiwa, ni uchungu mtupu. Afya yake ni uchungu, fedha zake ni uchungu, biashara yake ni uchungu. Yaani jina uchungu lilimfuata na likapata kushika hatima yake, likapata kushika maisha yake. Yaani amkapo asubuhi ni uchungu, amkapo masaa ya sasa akiendelea na mchana ni uchungu, wiki inaisha ni uchungu, mwezi unaisha ni uchungu, mwaka umeisha ni uchungu. Nina habari njema kwako wewe msikilizaji, kuna mmoja tu unayeweza kumwendea abadilishe uchungu wako autoe, naye huyu ni Mungu ambao alikuumba. Yabezu akaangalia akaona huu uchungu wake hauhitaji daktari. Huu uchungu wake ama jina uchungu haliwezi badilishwa na mganga wa kienyeji wa hapo area ya kwao. Huu uchungu hata apelekwe shule hauwezi kuondoka. Lakini akagundua kuna mmoja ambao anaweza ondoa uchungu, naye ni Mungu wa Israeli. Akamwendea, akamuomba, akamwambia, Bwana, nimekuja. Kama vile tumeona verse 10, Jabez called upon the God of Israel saying, Oh that you would bless me. Unajua, the opposite of pain, mtu ambao ako na baraka ama mtu ambao ni mbarikiwa hana uchungu. Baraka za Mungu zinaletaga utajiri, haziongezi huzuni, haziongezagi uchungu. Kwa hivyo kitu ya kwanza alipomuuliza Mungu, mama yangu aliponizaa amenibatiza ama amenipa jina uchungu. Na wewe Mungu, nimekuja kwako uondoe uchungu, bless me. Mtu ambao ni mbarikiwa, that is, you see, kama hujabarikiwa hauna power ya kuprosper. By the way, mambo ya Jabez yote ilikuwa inakwamilia, ilikuwa ni kuisha inaisha, anaanza maisha ya juu, anarudi chini, maana kuna uchungu unafuata kile ameanza. Hicho ndicho kilikuwa kina determine maisha yake ya kesho. Unajua maisha yako, msikilizaji wangu, tukiwa mwezi wa sita, miezi ambayo imebakia, what will determine matokeo mazuri ya miezi iliyobakia ya mwaka huu na uchungu uondoke. Labda Januari ilikuwa uchungu, February ilikuwa uchungu, March ikafuatana ni uchungu, April ikafuatana ni uchungu, May, neema ya Mungu na ni mwezi wa neema, haukuisikia, ulisikia uchungu. Nimekuletea habari njema. June, kutoka June na mwisho wa mwaka huu wa 2025 kuingia miaka ingine ambayo Mungu amekupatia duniani, enda mbele za Mungu wa Israeli abadilishe uchungu wako, akubariki. That was the first point, ama ombi lake la kwanza, Mungu niondolee uchungu, unibariki kunibariki. Unajua Mungu amejaa baraka zote, ni wewe hujaenda kwake akubariki, akubadilishie hiyo laana inaleta uchungu. Unajua opposite of blessing ni pain. Mahali kuna pain inaonekana there is a certain kuna a certain curse, kuna laana fulani ambayo inaoperate na pain. Lakini mahali kuna baraka, nataka nikwambie kuna furaha, kuna amani, hapo kuna udhabiti wa maisha. Jabez hangekuwa mtu established in life. Kwa nini? Ana uchungu. Unajua hata maisha yako imeporomoka kwa nini? Una uchungu unakufuata. Unahitaji uende mbele za Mungu wa Israeli jioni ya leo, masaa hii ambayo unanisikiza msikizaji, na umwombe, umwambie kitu ya kwanza, nibariki kunibariki. Ya pili, tunaona hili ombi ni ombi pana. All that, ombi la pili ni and enlarge my border. Kuna ingine version inasema enlarge my territories. Wakati kuna uchungu hakuna kupanuka. Aliangalia akaona yeye hakuna mahali maisha yake anakuwa enlarged. Yaani maisha yake yote ako limited, maana kuna jina uchungu linamfuata, lakini hapa anataka uchungu uondoke na enlargement ya territory zake ianze. Unaweza kuwa enlarged in your business wakati uchungu umeondoka. Limitation zako zinaweza kuwa lifted. Mungu anaweza funja hiyo limitation na aiondoe wakati utaenda mbele zake umuombe. Mkono wa Bwana ukija, utakuja na enlargement, utakuja na kupanuliwa kwa territory zako. Maisha yako ianze kuwa enlarged, career yako ianze kuleta faida. Kuna watu wengi wamesoma wako na degree, lakini maana pia kuna jina linawafuata, wanaitwa uchungu. Their identity imetuma wawe na uchungu. Anaajiriwa mtu hapatagi promotion. Unajua ni kwa nini promotion haikujangi? Wewe una uchungu na kufuata. Unajua maisha yako haipanuki kwa nini? Unajua hakuna enlargement katika maisha yako kwa nini? Ni maana kuna uchungu. Omba Mungu wa Israeli kama Yabezi akuondolee uchungu, akuondolee uchungu na territory zako zianze kupanuka. You need Mungu enlarge your territories. Enda mbele za Mungu, it is not too late. Mungu anaweza badilisha hatima hiyo yako, anaweza badilisha hatima ya ndoa yako. Kuna mama alioleka, lakini in-laws wakamwambia, wewe hakuna siku utafurahia hii ndoa. Enda mbele za Mungu, mwambie hii ndoa yangu, ondoa uchungu, leta baraka, mume wangu anipende, nipate favor, nipate kibali, nibariki katika hii. Yes, unaoleka hujapata mtoto, maana kuna neno lilipotana na wewe ukaitwa uchungu, hadi hiyo ndoa yako itakuwa ya uchungu na machozi. Yes, unaweza enda mbele za Mungu, uchungu na machozi ziondolewe na Mungu wa Israeli. Mungu aliyeondoa uchungu katika maisha ya Yabezi anaweza ondoa uchungu na uanze kupata watoto. Enda mbele za Mungu wa Israeli mwezi huu na umuombe mwezi ujao, umuombe pia kesho, umuombe na maisha yako ibadilike, hatima yako ibadilike. Kwa nini? Uchungu umeondolewa na Mungu wa Israeli. Kitu cha kwanza, ame release the blessings, na sio blessings level moja. Amesema unibariki kunibariki. Hizi ni blessings ambazo zina mtiririko. Hizi ndizo mtu aitwaye Yabezi aliomba, maana uchungu huu ulimfuata hadi mahali aligundua, ai, hata chakula mzuri siwezi kula.
Hata nikikula lazima niende nikamwone tena daktari, uchungu unaanza, shida ya figo inaanza. Yaani hata diet yake angelikula kwa kuchagua kuchagua. Kuna mtu amebarikiwa na Mungu, kuna mtu amebarikiwa na vitu vyote, lakini kuna uchungu unamfuata. Daktari ameenda.
Haleluya! Msikilizaji wangu, naona mwisho wa uchungu wako sasa. Ukifika mwisho, na ile kitu unahitaji ya kwanza ni kuchukua hatua, uamini Yesu Kristo aliyebeba uchungu wote Kalvari, akabeba magonjwa, akabeba laana zote, akabeba kila aina ya uchungu ambao mwanadamu alipitia tangu wakati wa Adam na Eve walipotenda dhambi. Na sasa rudia ubiri nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekuja kwako, natubu dhambi zangu zote, nitakase na uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Asante kama umesema hilo ombi, umempokea Yesu na mwisho wa uchungu wako umefika. Nataka pia kukuombea kama wewe ni mgonjwa, wacha Mungu akuondolee uchungu wa magonjwa yote, maradhi yote, aondoe uchungu wa laana zote, maana mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo ni kiumbe kipya, na wewe upokee baraka mpya, na wewe ambao unasumbuka upokee baraka mpya. Baba, katika jina la Yesu niko mbele zako, nataka kuombea msikilizaji wangu. Kuna ule mgonjwa ulituma neno lako katika Zaburi 107 verse 20 inasema ya kwamba na ukawaponya wale ambao ni wagonjwa. Ponya watu wako maradhi ya kila aina, waponye magonjwa ya kifua, waponye kila magonjwa ambao inawasumbua katika miili yao, rejesha afya zao, ondoa laana na magonjwa ambao huletwa na laana ziondoe. Kristo Yesu alisema Kalvari imekwisha, wacha wakawe huru kama vile Yabezi uchungu uliwaondokea na maisha yao waondokewe na uchungu. Bariki pia maisha yao, bariki biashara zao, bariki ndoa zao, ondoa uchungu, bariki watoto wao waokoe, ondoa uchungu, bariki wazee wao waokoe. Bwana, wale ambao wameoleka, jamii ikafikiwe na neema ya wokovu. Baba, uchungu wote ukaondoke katika jamii zao. Baba, ni asanti maana umesikia maombi yetu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Namba yangu ya simu ni 0704331423. Namba ya simu nirudie tena ni 0704331423. Asante, ubarikiwe.